Is for the love of fatherland. We go, We go. We go, We go, We go, We go.
We go. We go. We go.
Karibu sana kwenye GSP Swahili, ambapo mimi ni Mpapatwa John Mapepe, na leo tunaangazia filamu inayokuja kwa kasi yenye jina Hijack 93. Filamu hii inahusu tukio halisi la mwaka wa 1993 ambapo kundi la vijana wanne nchini Nigeria waliteka ndege kama ishara ya kupinga utawala wa kijeshi. Tukio hili lilitikisa nchi na limewekwa vizuri kwenye filamu hii kupitia waigizaji wakali kama Nancy Isime, Jemima Osunde, Efa Iwara na mzee wa heshima kwenye tasnia Sam Dede. Katika video hii tutajikita kwenye uchambuzi wa kina wa hadithi hii ya kweli na kuwajua wahusika walioleta maisha ya tukio hili kwenye skrini. Historia halisi ya Hijack 93. Katika mwaka wa 1993, Nigeria ilipita kwenye kipindi cha machafuko ya kisiasa baada ya kufutwa kwa matokeo uchaguzi wa tarehe 12 Juni. Uchaguzi huu ulikuwa na umuhimu mkubwa, kwani ulitarajiwa kuondoa utawala wa kijeshi na kumleta Moshood Kashimawo Olawale Abiola, maarufu kama MKO, madarakani. Hata hivyo, jeshi lilichukua hatua kali na kufuta matokeo, likisababisha maandamano na vurugu kote nchini. Katika mazingira haya ya mvutano, kundi la vijana wane waliojulikana kama Movement for the Actualization of Democracy waliamua kuteka ndege ya shirika la ndege la Nigeria kama njia ya kupinga uamuzi wa serikali ya kijeshi. Vijana hawa walikuwa na nia ya kuipeleka ndege hadi Frankfurt, Ujerumani, lakini mambo hayakwenda kama walivyopanga. Ndege ilitua katika mji wa Niamey, Niger, ambapo abiria walitekwa kwa saa 70. Tukio hili lilifuatiliwa kwa karibu na vyombo vya habari duniani kote. Baada ya siku 3, wahusika waliokuwa wakiteka ndege walikamatwa, lakini walipata huruma kubwa kutoka kwa raia wa Nigeria waliowaona kama mashujaa waliopigania haki na demokrasia. Tukio hili linabaki kuwa sehemu muhimu ya historia ya mapambano ya kisiasa ya Nigeria. Hijack 93 inatarajiwa kuwa moja ya filamu za kihistoria za Nigeria zilizotengenezwa kwa ustadi mkubwa. Filamu hii imeongozwa na Robert O. Peters, mmoja wa waongozaji bora wa Nollywood. Uzalishaji wake ni wa kiwango cha juu chini ya Charles Okpaleke, mtu maarufu kwa kufua simulizi za zamani za Nigeria na kuzileta kwa hadhira mpya ya sasa. Filamu hii inawaleta pamoja waigizaji wa kipekee ambao wanafanya kazi nzuri kuleta uhai wa tukio hili la kihistoria. Source. Wahusika wakuu: Nancy Isime, mwigizaji maarufu wa Nollywood. Nancy Isime ameigiza katika filamu nyingi na anajulikana kwa uwezo wake wa kuhamasisha hisia kupitia uigizaji. Katika Hijack 93 anachukua nafasi muhimu inayochangia hadithi nzima ya tukio hili. Du Jemima Osunde. Jemima ni mwigizaji chipukizi mwenye kipaji kikubwa katika Nollywood. Ameonekana katika filamu maarufu kama Lionheart na uwezo wake wa kuleta hisia halisi unamfanya kuwa mmoja wa waigizaji wa kuvutia kwenye filamu hii. 3. Efa Iwara. Efa ni msanii maarufu anayefanya kazi nzuri kwenye tasnia ya Nollywood. Uwezo wake wa kuchambua na kuonyesha hisia za kina umeleta nguvu kubwa katika uigizaji wake ndani ya filamu hii. Sam Dede, mkongwe wa Nollywood. Sam Dede anajulikana kwa nafasi zake za kupendeza kwenye filamu kama Isakaba na Across the Niger. Uwezo wake wa kuonyesha nguvu za uongozi na hekima unaongeza uzito kwenye hadithi hii ya kihistoria. Sharon Ooja. Sharon ni mmoja wa waigizaji wa kike wanaochipukia kwenye tasnia ya filamu za Nollywood. Yeye ni sehemu muhimu ya hadithi ya Hijack 93, akionyesha ujasiri wa wahusika wa tukio hili la kweli. Hijack 93 ni zaidi ya filamu ya burudani. Ni hadithi inayokumbusha raia wa Nigeria juu ya ujasiri wa vijana wanne waliokuwa tayari kujitoa kwa ajili ya taifa lao. Filamu hii inawafundisha watu kuhusu thamani ya demokrasia na mapambano yaliyopigwa ili kuiweka hai. Pia inafungua macho ya kizazi kipya kuelewa namna gani harakati za kisiasa zilivyokuwa muhimu katika mabadiliko ya nchi hii. Kwa hivyo, filamu ya Hijack 93 ni lazima kutazamwa kwa wale wanaopenda simulizi za kweli zinazogusa historia, siasa na harakati za kijamii. Wahusika kama Sam Dede, Nancy Isime na Jemima Osunde wamefanya kazi nzuri kuleta uhalisia wa hadithi hii ya kusisimua kwenye skrini. Kama wewe ni mpenzi wa filamu zenye mvuto wa kihistoria, usikose kutazama filamu hii itakapotoka kwenye majukwaa kama Netflix.
Hii ni Mpapatwa John Mapepe wa GSP Swahili. Tazama filamu hii na utusimulie maoni yako kwenye sehemu ya maoni.